Basi tunashukuru Mungu sana kwa kutupatia neema ya kuweza kuhudhuria siku ya mariage ya wandugu wetu hawa wawili katika kanisa hili, na tunashukuru presence ya kila mmoja wetu. Tunaona jinsi mlikuya, mlipenda mkie kuhudhuria pamoja nasi hii tendo kubwa ya Biblia yenye Mungu anaheshimia sana. Basi tunawashukuru wote mwenye mulifika, karibu kabisa. Na hivi tumeanza mbali na programu yetu. Programu yetu ilikuwa na matatizo tangu asubuhi, ikaacha mambo mengine ikaweza kufanya nini, kubadilika. Tukasema moroka haizi pita mvua wala hatutampitiza mu matope kisi tunataka, sababu leo ni siku yake, na kisi tutasoma kundoa, tutaona ke vraiment ndoa ni kitu kikubwa, na kisi programu imekuwa kama enda mbio mbio, tutafanya vitu vingine mbio mbio, lakini Mungu atuweze kutusaidia tuvimalize kwa taratibu na uzuri. Basi jinsi mshafika, tunashukuru kabisa. Tutasoma andiko letu la kwanza katika Waebrania sura 13. Waebrania sura 13 andiko la 4.
Waebrania 13 andiko la 4 imeandikwa hivi: ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu waasherati na wazini.
Biblia inatuambia onyo kubwa kia neno ni Mungu. Mungu anapenda watu yote waheshimie ndoa, na wakati anasema tuheshimie ndoa, hakusema wakubwa ama watoto ndio wataheshimia ndoa ama wazee ndio wanastahili kuheshimia ndoa. Biblia isema ndoa iheshimiwe na watu ngapi? Wote. Kama tuko kwa mtu uko na deni ya kufanya nini? Ya kuheshimia ndoa. Na anaendelea kutia pale maneno marefu, anaendelea kuonesha na kitanda cha ndoa kisiwe na uchafu. Watu wa Francais walisema nini kama iko karibu? Hakuna wa Francais.
Kwanza iko karibu.
Honoré de tous. Que le lit conjugal, kitanda cha nini?
Cha ndoa.
Ndoa kisikuwe na nini? Na uchafu. Yaani mtu mwenyewe anaheshimia ndoa anapaswa heshimia na kitanda cha nini?
Cha ndoa.
Cha ndoa. Na kitanda cha ndoa cheche na kichafuaka haiko matope. Haiko kwenda kamata bunga unavutia kwa kitanda unasema tumeharibisha nini?
Kitanda cha ndoa.
Kitanda cha ndoa. Wanasema que le lit conjugal soit exempt de toute souillure. Ile mchafu ni nini? Car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Cheche na chama anasema kitanda cha ndoa kisiwe na uchafu, sababu ile mchafu kitia kwa kitanda cha ndoa Mungu atafaka nini?
Takuhukumu.
Atakuhukumu. Waswahili aturudilie pale. Hata
Ndoa iheshimiwe na watu wote na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu
kuko sababu yenyewe naacha wanasema kitanda kisiwe na nini?
atahukumu waasherati na wazini.
Yaani Mungu iko na dossier na basherati na bazinifu. Kitanda cha ndoa kinaharibikaka, kinakuwa mchafu wakati kijana hayaoa anafanya uasherati. Kitanda cha ndoa kinakuwa na uchafu wakati mtu ameolonga uko na bibi yake anafanya adultère. Ni wakati uko na bwana unalala na bwana mwingine, wakati uko na bibi unalala na bibi mwingine. Ile ndio wanaita adultère wala uzinifu. Hawezi ita mtoto wa mgarso mwana lala na mseka waseme ni mzinifu. Wanasema bale ni bashirati sana. Ba français walitia kama ma différence wakisema kuko adultère, kuko fornication. Fornication ndio ya balwana. Lakini adultère iko rapport wenye biko marié, iko kwa wenye bashalonga.
Ubie beba shapeleka mali wale wanaitaka muadultère. Sasa Mungu anasema kitanda cha ndoa kisiwe na uchafu. Yako mchafu. Na wewe baba huko nyuko munyumba, ambacho wamatashe hiye ndio unafanya nini?
Unachafua.
Unachafua kitanda cha ndoa. Na Mungu atampaka pale wewe hauheshimie nini?
Ndoa.
Ndoa. Sababu kila mara tunasikiaka na watu wengi wanajua vile wakati unakuja kisomo cha mariage, wakati sisi tumefika hapa tutasema mliheshimisha nini?
Ndoa.
Ndoa. Biblia haisema hivi mliheshimisha. Na wewe hawatafika, Mungu hata waulizaga, haukufikaka ku seremonia. Kila mtu mwenye haya lunga anajipermettre kulala na msiku bila na mgarso wa watu, hana autorisation ya Mungu. Ule njo mwenye Mungu anasema ati ule haheshimie nini?
Ndoa.
Ndoa. Donc presence yenu ni ya mzuri, lakini kila mtu kule anajua, lakini sisi mie niko nyama ya pori, niko mpumbavu, siheshimie nini?
Ndoa.
Ndoa. Siku moja tulikuwa na njoo, sababu tushapata neema, unaweza simama mbele ya watu na wafundisha kisi leo mimi nasimama mbele yenu. Wakaniambia kutae pastor, utafundisha kui séminaire, ufundishe bababa kuhusu nyumba. Nikapima kusoma kui verset, nikasema ifo nijue wenyewe wanaheshimia ndoa humu kama ni banani. Bababa waka na bamama biko mkisomo, tukaandika ku tableau. Wewe wamefanya miaka 2 mu mariage ni bawapi?
Ndio.
Wanaonekana karibu 20. Wewe washafanya miaka 5 ni wangapi? Wanaonekana karibu 30. Wewe washafanya riske ikakuwa nikafika kwa miaka 10. Njoo nikasema tubale baba vraiment mlifaka bien, mshaheshimia ndoa na Mungu awabariki, sababu mlionaka ndoa ni kitu cha nini?
Cha maana.
Cha maana na ni kitu kizuri, mkatafuta mfanye harusi na mshazala watoto na mshabarikiwa mu manyumba zenu. Basi ndio. Lakini niko na swali yenyewe napenda niulize kwa baba. Baba bebi kumu beba naona ke bashafanye kurunga ni banani. Bamingi wakasema vidole msie wote humu. Na kisi mnapenda mabibi yenu, mnaona namna gani? Basi hapana, maferi kwa mzuri, tunafurahiana sana na watoto tuko nao mwingine wanatupenda. Na tunapenda bunyumba yetu tukisikiliza séminaire kama iko namna gani? Porque bunyumba yetu tuendeleshe namna gani?
Mbele.
Mbele mzuri. Nita sawa. Nikauliza msemo, tutakuwa na sumba vidole kila mtu kuonesha kena heshimia ndoa. Mwenye wa miaka 2 mwenye haendaka nje kwenye ararungiaka mwende keza asumba kidole haya toroka kubibia ati mimi na mpaka leo mwenye miaka 2 niko mnini?
Fidèle.
Niko mwaminifu. Tutakuwa tukishamaliza ile étape tunaenda kwa miaka 3 bie miaka 5 mpaka miaka 10. Mami hapa baba wakapatikana mwa wanasema hii pasteur, pasteur twende na kwanza. Pasteur ile swali nyuma uliza ni ya kuuliza baba babibi hapo na viko wapi?
Nabikwa.
Na viko wapi? Ukiuliza ile swali hapa mama na viko wapi?
Nabiko huko.
Na viko wapi? Unasema tuende kwa na wapi?
Kunyumba.
Mwingine ile vitu umeifanya nini? Unaianza. Maana nako na nyewe mama hamwezi sema kwa mama biko kwamba yeye ile kutafuta kubomoa manyumba unatafuta nini? Ile njoo pasteur. Dekola lichi habaitiki hata kusoma chedole na ba miaka 2 wale naka kasema hiyo si swali elimu ni abantu ba akili. Ero kama mwana mane amanyumba.
Amanyumba.
Donc nyewe baba wote mwarungiaka bure tu mko wa baraka na bashe kasiulize ba vijana, mimi nauliza baba. Mwenye anajua ati mu miaka 2 yangu ambo mno mtakuwa beba taweza mimi wengine hawatafanya nini? Kisha bunyumba kwa sababu tena bomo kutafanya nini? Maana mko ba baraka eh. Muko bazinifu. Ndio nikienda leo nita kumbe watu hawaheshimie nini?
Ndoa.
Ndoa. Ile vrai mnaweza pia kumariage tunikala tunapiga maroma tunakula na manyama. Mais kujua ke ndoa yenye tunaronga ni ya watu biko sérieux vile habiko. Sababu mimi naweza uliza aseme na nyewe mnaronga. Nje huyo mnaronga mtakuwa na kitanda cha ndoa. Mko nacho tangu watoto mumefika leo.
Na kwenye mumefikia leo, muko tayari kuendelea mpaka kufa, mnakuwa waaminifu gisi Biblia inafanya nini?
Nasema.
Inasema. Kumbe mko nafanya sketch ya nini? Ya mariage. Mwingine mtu ananiambia ati Kipita wewe kwanza, na ningali mcélibataire na si ya longa. Kwanza unashituma kufundisha mamariage zangu, mimi narudishaka mamariage huko tumetia na mabaraka huko. Wewe mcélibataire una raison kusema kubya Bya ndoa.
ndoa.
Sasa ile ni kunionea. Uende kwa Eklesia Takatifu iliyotoka kwa mitume, kanisa mama, kama zinarudishiwa kule na bibi kuna Na babibi.
bibi.
Ino ndoa haiko ya babibi kwa mariage. Ndoa na kitanda cha ndoa wanasema na msherati mcélibataire iko na kitanda cha nini?
Cha ndoa.
Na mwenye analunga na iko na kitanda cha nini?
Kitanda cha ndoa.
Na waliwaambia ndoa ni ya baba shikala na babibi. Ndoa inaanjaka siku na za leo, ambayo kitanda cha ndoa usitiake kwacho nini?
Uchafu.
Uchafu. Na uko célibat. Na wewe mwenye uko mbunyumba usitiake kwa nini?
Uchafu.
Uchafu. Ndio nikasema niko na cha kusema kunini?
Mariage.
Ku mariage. Sababu na mie niko na nini?
Na kitanda cha
Na kitanda cha ndoa. Na bapadiri hao wanachirungishaka na habatakuwa tena na babibi mpaka nini? Mpaka kufa. Mais tuko na vitu vya kuulizana, tunakuwa sérieux. Sasa gisi nyie mnafika hapa. Mimi sina wakati ya kusema vya mingi, ni kutafuta kujua nyie bababa vya mnafika hapa. Est-ce que tutaambia bana wakwa ba farceur sasa sie? Ou bien ndoa ni sketch? Na kwa nyie mko kule. Sababu mnajijua. Watakuwa sa nyie, ou bien wasikuwe sa nyie. Wakuwe sa nyie. Sababu wakikuwa vile, mwingine ananiambia kati kwanza, Kipita huna shitoma toma kati. Mimi nashitoma, mimi nashitoma na pasteur. Wengine wananiambia kwanza mwanze kufaka mna pasteur ni nani? Changu mie nilikamataka Biblia, nikasema tukua nilondoke nemo. Hii maverset ziweza kuzisema kwa kweli. Lakini cha kabambi mimi nakutanisha mtu ati mie niko mchisomo cha kabambi kwa mfano. Lakini kuweza yenye Biblia inasema kwa nini? Kuondoa. Unakutanisha uko mchisomo cha kabambi juu ya nini? Donc uko mchisomo yenye tu bure. Mungu Yesu atatafutaka wazinifu, hatakuulizaka ulisomaka mchisomo gani? Atakuulizaka ati, nilisema nti ndoa iheshimiwe na watu gani?
Watu yote.
Mubale watu yote kuko kuba watu. Haukutiaka kitanda cha ndoa kwa nini? Hako uchafu. Haukutiaka kitanda cha ndoa kwa takataka. Ile takataka ya kidogo ndio ulitiakako ni uasherati. Ndio nenda kutanisha mubaba anashindwa kusomba chidole publiquement. Ati mie depuis nilongeaka mudeza. Sasa tafika kudiza. Atakuwa anashamaliza malambo yote ya uasherati. Na nilikuwa sababu naangalia bababa huku, naambia bababa na wamama, sie wetu kuumu. Ile vraiment yote ingali naona inji. Ingali naona watoto waseka wanini. Kwa kaka kwa siku moja, mubaba anawasha mtia mprison na amefaa modeza. Ndio sababu mimi na mimi sikosei kwa niko natembelea waka kwa ngura bila kutembelea hata kwenda waona na mimi nawasha nabeba huku. Sababu ya kusema vya mingi. Sasa mimi nafika kule, wakisha niweka kule. Mimi ndo kutanisha mbaba amefaa mprison deza. Kisha bibi yake alikia kamuona. Akakia na watoto wake. Njo kesho yake asubuhi tunalamuka, mimi namkutanisha chini kwa kaka kwa ngura mimi. Mprison kwa ngura ba mwizi, wengine mwizi akiiba franga mtu na savon. Banamuuliza anakataa, banamuuliza anakataa. Ba mwizi wenzake amekuwa kubloquer mtu. Banakublokaka. Sema na kupiga fimbo. Banakupigaka fimbo nuko bloqué pale chini. Nauliza, leo niko nampiga balikia kama mtu, balifika kwanza mprison namna gani? Ambo ni wizi. Kwa biko napiga mtu gani? Mwizi. Donc, yaani ya Mungu ni kuiba mwizi biko inapita. Tukwenda iba sasa tuko kwa. Lakini si wizi tukikutana. Mon cher, wizi, umo naweka wapi? Pembeni. Umo na comprendre. Ene tunakubloquer. Kumbe tena nyie wizi ndio mnasema, badi tuko mkazi ngapi? Chenye Mungu ashasema ati no. Mchiexplikake. Mtiake kwa na maelezo, mnachipamba kuti dunia iko magumu. Tu akikunasa. Au anasema, uliiba namna gani? Uta niliiba, unajua na nyie na nyie. Uko mkulikia kwa nini? Ametuuliza kama tukia kama tu nini?
Nitulikie kumsababu wale wanakatalaka nini? Wizi. Na si humu tunakatala nini?
Wizi.
Sasa chenye Mungu ashati yako hapana. Usichezara wake hata kama hautapata punition si. Mungu anasikia. Mugarso mmoja walimuua huko Yolo. Huko nini ngamba Makangala kule kama ni wakati gani hapa vilipita kwa radio. Mugarso wa watu kwa ni nyumba brique. Lakini mkukosewa bure. Akaiba panneau. Mnasikia?
Ndiyo.
Akishaenda uzisha panneau akakumbuka chio na batterie kwa siku munini Kumunyu.
Ngali.
Sali bebaka panneau habakumukamata. Lakini sali rudiliaka panneau Bakamkamata.
Batterie.
Batterie plutôt. Sali kamati kwa batterie. Banamkamata. Ambo aka katazoea, wakapiga msumari munini?
Mkichwa.
Akazekewa kesho yake. Eske kweli kuiba panneau na batterie vinastahili mtu afanye nini?
Akufe.
Akufe. Population na zote. Politique pata una tapona, mais si population hatupendaki wewe. Tena ukiuliza population kweli kweli hamuibake kweli. Nyie population hamufaki nini? Hamuibake, hamko wa mwizi. But mpaka shazoea. Na nyie chao cha niko nataka mbili. Kama Mungu anasema ati heshimia sheria ya kusema usiibe. Kumbe usichikamate ati Mungu yuko anacheza. Mungu akisema ati usizini, usichikamate mwa kitu cha kufanya nini? Na pale hakuna blague, ni vitu vya sérieux. Na watu wa mingi wanalumiaka mwi dunia, na wanakosa dunia kama iko namna gani na iko compliqué. Sababu hawakupataka vile wanawaambia hii mazambi, hizi masheria za Mungu ni kitu cha maana kwenye Mungu iko na kwenye Mungu haiko. Sababu na mwizi akikupata tu, mwizi mmoja, mimi nazoea kumleta hata ku radio. Alibaka mbuzi kama lo, akakuya naye huku. Kama ni ngambo kule vétérinaire, ambwa, na sio histoire ni za mingi. Na kule vétérinaire akafunga mbuzi yake pale mchikuni. Kuna watu kamba na yenyewe yao tu, nifanyisha kazi yangu mimi niuishe. Kule kwenye alienda weka, na mtu mtaalamu mwingine mwizi kisi aliiba chikuyu, nini, loworo, na nibeba nipeleka. Ambuzi alifika kwa magharibi, kanembe na hivi hivi. Ya bare, acha hapa. Ndafika ku chef de quartier, quartier kabare rakate.
Kabare
Kabare chef sie, tufanye vitu vyetu kwa sérieux. Mbuzi yangu fanye nini?
Ionekane.
Asi kweli kweli, yeye ndio amezungumza tena chef de quartier, na kwa chef de quartier, quartier kakasha fanya nini?
Kasha
Kasha haribika. Pale hapa walisoma mu Biblia.
Hapana.
Donc nature kisi huko haupendi nini?
Zambi.
Zambi. Na mimi chile chile cheka na mtu anaweza nichamba, achipite na sasa. Kumbe mtu akanichamba. Kumbe unanichamba kachiro kuchipite tena ni ka mtu mkere kwa mtu nyama pori. Kumbe wanasikia mchache na chama na kwa vile. Niko nataka tunatai maamri za Mungu. Tuzifanye nini? Tuzirespecte. Na tusiziheshimie kwa sababu Mungu anasema haziko kwa faida ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ziko kwa faida ya nani?
Yetu.
Mwenye atakufaka shida ni Mungu.
Hapana.
Mwana nda mu prison kwa nalia watoto wake ati habana bai bakikwe kwa ni nani?
Ni wewe.
Mungu yuko wapi?
Kwa mbinguni.
Na Mungu sana kukufia kwa huruma, huyu ni mchi. Huko na wengine watu tunasema tunamfundisha tu. Huko unataka sema nini? Sawa. Leo unaweza iba, leo, kesho unamaliza tena maisha yako na huko na hii. Mais siku ya msumari inakuwa tu siku ngapi?
Siku moja.
Ou bien watakupiga kile msumari après quoi? Après la mort. Utajua kama Mungu kwa kama ni nani? Una acha niko namna gani? Kwa wenyewe watakuwa wananiambia après la mort na hakuna dossier, ni sawa. Hakuna dossier. Mungu akitufuata hivi kuwizi bure na kushingiri ya museka. Mnaweza taturumiaka kule mbinguni, mtacheza naye kule. Mbaba mwana mwambia siku moja. Eti mimi naona Mungu mnamtaa mtene mwema na mpole. Mimi naona Mungu akose na wema kwake ni kwa namna gani? Buko mu politique. Wema wa Mungu buko mu politique. Mimi naona Mungu tu ni mtsere. Ambo wewe mkichwa, mimi Mungu anasema ni mwingi wa rehema, mwenye neema. Kasoma nikamsomea verset moya mwa Roma. Eti Mungu aliumbaka vitu yote. Na mu vile vitu vyenye munaonaka vinaoneshaka sura ya nani? Ya Mungu. Ukiona mwanadamu, ule mwanadamu ujue mwalimuumbaka ni Mungu. Ule komo sura ya nani?
Ya Mungu.
Ukiona mai, mwaliumbaka ni nani?
Mungu.
Mwile mai muko sura ya nani?
Ya Mungu.
Ukiona moto, Mwayale umbaka ni nani?
Ni Mungu.
Ujue mwele moto muko sura ya nani?
Ya Mungu.
Ati ache kitu tuko na tatu. Mwai muko sura ya Mungu, sura yenyewe na tanju hii. Mai tunikamataka tunenao. Tunikamata tunavula. Tunikamataka tunasukula nyumba. Tunikamata tunaitia mu chakula, inatokotesha chakula inafanya nini? Na tunakufaka kiu, unakamata mai unikula. Lakini ile mai usiangukie mwana. Usijidogere mwana kwa sababu iko nakusaidia. Umeenda angukia mkunguru chiko. Leo mai unanisaidia, unaninawisha uko mwema. Pima tu minute moja, tutakutosha kesho tunakuzika. Mtoto katwa, mamake ataenda kamata ingine mai, akaacha plastiki. Tena radio njo mlele tudanganyaka. Najua dunia iko maneno mingi, lakini mambo hivi asuma kwa mubiyo. Akaacha mai mu plastiki, ataenda kamata kama vitu mu nyumba. Mtoto anatambala na kefika kumai, anakuwa mfupi, anaangukia mkutosha mikono, anashinda. Mamake anamkuta tu pua na kichwa kwa nini? Mumai. Mai walileta bufeti ya mzuri tena mbaya?
Ya mzuri.
Meko ili tumiki ilifanya namna gani? Na mtoto hakurudia kao, na wapasteri walishindwa kumfufua. Na wakuomba walikosa. Wanasema, "Omwana oyo amaghetse akalire, amaghetse matsibu." Mai inakuwa matsibu saga niko mai ya kukunywa inasaidia kadadi. Watu. Siku mwa Goma, bato kakaa uteremuka. Badi mai ko ya bien, mvumilie, mvumilie. Ai, mtuombe. Badi Mungu mwatengeneza mai, anajua mai ya nini?
Ya mzuri.
Meba hii mai mtu akikula tu anadobera tu wapi?
Ndani.
Oho. Liko sura ya Mungu. Moto tunitengenezaka, tunapika kwa chakula. Tuko na hii ni kura, hii ni moto. Mito gani inaendaka munini?
Moto.
Moto, moto gari ukifika kwa eko kukushapa, unaenda kuza kwa eko moshi natokea. Kuna muhaka. Hata kumoto, tia ko tu mgulu wako tona kisi pinye tame, ile mgulu ile kusha peme tamenya nini?
Mgulu.
Ni moto tiki, tukitembeza mamoto zinaenda mu moto. Na wakitosha kwa chapeme utasikia kisi inakuka moto ya kuta, utasikia moto yenye kwa chapeme inaleta kafuyo. Lakini ile moto usijifungie mwenyewe kwa sababu ambo moto inafika mwile nyumba, kwa nini? Mnaweza kuogopesha mtu nini?
Moto.
Moto yote hauna akili. Moto iko na uzuri yake. Tena moto haina nini?
Haina huruma.
Haina huruma. Ndio watu sasa wanasikia Mungu anatangaza ati niko mwema. Wanasahau kisi kuna kutsibu wa nani?
Wake.
Wake. Ndio wanamcheka, Mungu pourquoi hambiake mai? Sababu leo wala mimi ndio nilitengeneza mai comprendre, niko mwema nina yala nini? Rehema, mwingi wa kuhurumia. Anamefanya. Anamefanya. Alors mtu anaweza waza Mungu ni mchi, anakunyamaza leo na kesho na kesho na kesho. Mimi nakuambia, si kwa kukamata hii. Na tena haiko mpumbavu tutamsikivaka. Ni mchi ukisi unasikivaka mtu wako wa deni unafile fasi fulani. Ah, mimi naenda wicha. Unaweza enda wicha wa deni anakufa bibi. Mimi Mungu na wichi kwa wapi? Tena vile vyenyewe unapenda. Kwa maana yake Mungu kwa hatari. Unaenda kutanisha mkaswa, basi uko unaona kule fie. Mbona unaona ule mama? Sana cheka. Sikuwa kina mama. Maana chekesha ule mama ni nani? Mwana tengeneza ule mama vile. Ni nani? Si ni nani?
Ni Mungu.
Kisha Mungu mwana zote ule msika na kupika marato. Njo mwali mwakwambia ule msika umwachie bwanake. Ni vile?
Ndio.
Uta Mungu anaweza fanya. Kama Mungu alimtengeneza vile chinakugusa. Utakasahau kukugusa kwa siku ulichezaka na nani? Na amri yake. Mungoye. Mungoye tu. Na baba mimi sasa tunaona watu wanakia ku mariage, mimi nababulikira kama tafuta mariage, msitoke huko. Lakini mimi sasa kwa hapa kama sasa kama tu ni ndoa bila contraire ya ndoa ni nini? Uasherati. Na hapa niko nashangaa, baba na hapa mama. Na hao vijana hawa wanajua ndoa kisi ni problème. Mko unanisikia? Baba mmoja alitoka mwenda kule Chabaini. Atinzale shaluma mtumbu, basi hajui kama watoto watakula nini. Deux jours imetaisha, tuko na kunya bui difficilement. Akaona bujimo watoto kule Chabaini. Acho bujimo tu watoto watakula leo magharibi. Kapi, maswali ma 19h 20h, akaanza safari huko. Kana na mpanga, enda kata bujimo wa nini?
Baba.
Baba.
Siko nakata bule buti mke kula nasikia ya mabiaje. Mimi si anavichama megoma. Atubadi mwalamu. Sibalenda kutanisha mbaba mumambo kwa kule. Kamata mtimo wapi? Chabayendi lubeni. Hawakumhurumia na watoto tena wanalalaka nini?
Nzara.
Hawakusema mbadi huyu mbaba angalia kisi iko kisha nafanana. Tuwezi kabeba mtimu usiku na hakuna nini?
Sababu.
Na hakuna sababu. Tu wale mpiga na kalala mprizo na watoto wanaendelea kulala na nini?
Nzara.
Mtu si explique que deva watu. Utizambi inaweza fanyiwa na watu wanakukomprendre. Kama hawezi kuvumilia. Hapa waliletaka maiti ya mwingine hapa kukomini na tukumu mchisomo. Watu wakaela mtu mwache kwenda sumbua watu. Wiko na hela ho problème iko. Mbaba bali mwiba bali mkamata shiba makuru za watu. Na walimpiga wanamuchoma munini. Mome akakufa kisa kwa makuru mingi. Shukuru shanganale kimu chomba kusira tutaki mwizi. Kama watu hawataki mwizi, wacha Mungu atatunyamazaka tu hadi. Hapana. Mimi sasa na raison kakuchana sasa tuko na problème. Mwi dunia chipiti. Hii dunia haiko ya babako, haiko ya myombako, haiko ya shangazi yako, haiko ya kuchia mbini. Ujue tu problème yenye kwa. Jichunge kwa yenye Mungu anafanya nini?
Anasema.
Usiangalie kwa sababu kwa Sebeka, Eraka, Pèlerins Sans Frontières, Katoliki. Wale wote na viko kule na viko na shida tu ya Mungu. Viko na dossier na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Siku moja mpadiri alifundishaka kunaungamisha moto. Kaungamisha, kaungamisha. Kwa lakini mpadiri alimwambia na kitu kimoja kwa hapa kaundure. Basi batterie kama vitu kwenye vilipotea hapa. Mimi natoka chapa huyu nikera hali. Tutasoha loko namna gani?
Nyumba.
Hakuelewaka chapana viendake vile. Donc, unaweza enda iombe explication mpadiri. Lakini ukisema ati wewe nishakiiba mapantalo yako hine, ubie mapano za cathédrale mimi ndio nazibeba. Watakwambia kwa zile mapano kwa tutakuwa na visoha. Na zishafanya nini?
Zishakuya.
Na zishakuya. Wale ndio mapadiri. Mpasteri wa Wasebeka kule kama mbo Masereka, kama mbo wapi. Najua maromazi na kwanza nini? Kila siku wanaungamishaka watu, ati mwanzo wa mazambi ya kali, mazambi ya kali. Na mula na mwa mkorale, ati mimi nakia tu. Amba balwa na baba balizoea. Leo tukamwikala kwa Mungu. Ya, pasiteri ati muleke mukasumbuha abantu. Mu bujene ninyu. Ninyu samwa balwana, omwalwana bitu. Ama bishayikanje. Mlikuwa napenda fanyi
nini?
Siku na bebi kuko beya batafani.
Abana batatu.
Mtu akopesha watu wasiku na kia fanya nini? Wasiku na kia tu basi sawa. Sasa wanauliza Mungu na baba wengine wakisha mkarame. Ambo msiko yo kwa tsana naye nende ati ni mwimbaji. Sawa na kiasi kama ni mtoto wa pastor, pastor ati mama baba ya muhano. Mama baba ya muhano, jeshi na kashi wenye tena. Akatolo banzolo kabara Lubero. Na kumushi mulo anafikaka wapi? Lubero. Na dossier ya zambi, munitumikaka ko niko kunani? Mwingine. Mesa iko dossier kuwe. Verset ya Mungu inakuwa inasimama. Inaokokaka ile verset inakuwa ya kweli. Mgarçon mmoja alifaka kitu kimoja cha nishangaza. Babake kuna wabibi wawili. Akakuwa anagombana na bibi wa pili, ati pourquoi anaharibisha babake. Nikamshangalia. Kasema, wewe unapenda babako asikuwe na mabibi mbili. Tena cha upende babako na mabibi mbili ni nini? Kweli kweli kwa ulianziaka mubujeni yako, haufake mbaraka. No, si balwa na ni nini? Normal. Ha? Donc kubalwa na mbaraka, normal. Mais kwa mubaba, jibulwa no kumube. Acha nikupatie mfano. Mama mmoja, ile mfano sitakatala kueleta mkila mariage. Tena nyita kuya kama ni kwa mwezi, mimi nakuya tena mbele zaka beba tafika kwa humu. Ile mfano. Mama mmoja alikuwa na tsarari, kudharau mubibi wa kwanza. Yeye alikuwa bibi wa ngapi? Wa pili. Anakuwa anaambia bibi wa kwanza, ati ile nyumba yenye kwamo haiko tabie, bwanako atanijengea ya mzuri, tena ya bien, na hii nyumba potopoto nyana nifuatilia kama atajenga ya mzuri.
Bibi wa kwanza anakashirika na kuona luma meno na hana cha kufanya nini?
Cha kufanya.
Cha kufanya. Na kweli wakamjengea nyumba ya namna gani? Ya mzuri ya briki.
Mzuri.
Akaenda mwa kazalia watoto wake, kama alikuwa na watoto kama tano. Lakini mtoto wake wa kwanza alikuwa kama nini? Msee. Bibi wa pili yeye anaonesha bibi wa kwanza ni pumbavu, ni nyama na kuona mchamba. Unawaza bwana wako anakupenda. Alikuwa anatoka mjumbe nyasha kujengea briki na ananifuatilia mya nini?
Ya bunyasi.
Ya bunyati ya potopoto. Unajua ile mapendo kama ni kweli gani? Na kweli sasa anamjengea nyumba briki atono kopore atuko kujane kunatoka mubinishia kule. Unajua mama jinsi wanachambanaka hivi. Na sisi waweza kuchamba sababu kupanda tunakamata mama mmoja tasuka hata sababu kwa uchambe tusikie jinsi mnachamba. Basi alikuwa akishamaliza kumchamba, watoto miaka iko napita nao yuko nafanya nini? Beko na komala. Ile mkukomala musika ke wa kwanza akakuwa na maadiseta akaolewa na mgarso. Alikuwa kisholewa na mgarso, mgarso akikala naye. Mgarso akakuwa na neema naye akakuwa nilikuta akakuwa mpatro. Mkuwa mpatro naye tena akakia apenda kisha kuwa na watoto ta akapenda naye akuwe na bibi wangapi?
Wa pili.
Mbili. Njo msika akavumbula ke bwanake haiko nalala munyumba, ashakuwa na bibi mwingine wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Akaenda ambia mama asha. Unajua kuna salamu naenda ambia wazazi, msha ambia bwana anachoka, bwana anaanza mpiga na makofi, kwa anasumbua nini? Akaenda ambia belle-mère yake, nenda ambia mama, bwanangu basi sisi unafuata yenga mbili na halale kwangu. Ashakuwa na bibi wangapi?
Wa pili.
Wapi? Angusha mjua eh. Mumega chinjishi na nguo yaliyo. Misizi tikabe. Tena mwa. Akakuya. Sasa ifika kama na mama na shoke dosi shafa nini? Shawaka. Mbaba kaanza tombo, mama akakuya, mbaba akashikalia pale akasikiliza. Mama basi ngasa. Nyocho mwatsi. Mwiya asubuhi kuima sete. Kilio ni cha nini? Hapa niko na probleme. Niko na shida. Shida ni unaona dunia kama magumu wanatuoneaka na mawivu ni za mingi ile choro. Nishangeka likarni yangu hivi na hivi. Ndio basi. Sasa nikaenda msilile nyana lalaka mtola mbabe iko naangalia pale. Iko na dossier gani ambayo mfomu miaka 2 atashata siku mletsoro na mweza mbona baba ni mbandi. Ule mbaba alivyola kamseka wa chini kwa nani? Kwake mseka na wamaseza. Tena nikarudia baba, probleme ni nini? Tunaona watoto jana niliona bali kuya jana kwa hakika wakamata tena niko natasikia mukuri. Unatasikia mukuri na mle ndio wananiambia hivi na ile hata ile dossier ni kweli me wanadanganya. Sasa ulalaka na mtoto wenyewe dayere tu alionaka tu makazi ya muziki unaendelea wanabandika kule problem na mlifahamu miaka ngapi? Miaka 2. Nikamuuliza tu watoto wako ndio walikuwa wanatesekea nje. Sababu wao upendeke kusikia Mungu anasema ati badi mjiheshimie. Ile macho yako ungeliambia acha kukuwa naangalia masika wanani wabatu.
Baba. Ndi.
Kumbe uko kwako na nini? Na salamu. Mwali waambia kwa sababu kuna macho yote leo utaona vitakuwa vyako. Ni nani? Hauna kitu mchi huko pumbavu. Na kukuonesha jinsi hauna akili, letele kuletu kwanza umepokea miaka ngapi?
Mbili.
Na Mungu sana tuambia tibadi. Ndoa heshimiwa na watu yote. Pale haiko kusema tuko mchitema bya mchisebeka, yuko mchikatoliki. Ubyuko mwera, ubyuko mpelere. Vile havya kuangalia hapa tuko nasema ndoa ni kitu gani? Ni kitu cha kuheshimia. Na ile ndoa wewe haiheshimie, sio bana nalalaka na baseka. Mnanisikia? Na bagaso bila autorisation ya wazazi yao.
Ndi.
Unalala na bibi mwingine bila autorisation ya Mungu anakupatia. Unaenda lala nje juu ya nini? Utaana danganyika macho ilifanya nini? Na macho yanakudanganya, watoto wako si watakufaka nini?
Anadanganya.
Bwana. Tena sasa watakufaka kwa mtu amekuuliza pole pole wakwiriki. Unaelewa? Wale kutsura kunini?
Kunini?
Oye uitike chenye unafanya sababu hukudiscipline macho ya nani?
Macho yako.
Yako. Unapenda kusema mtihani retso. Na mimi niliuliza kile swali. Na mimi niuliza kama seminaire, tunaenda kwa seminaire hata na haiko ya kwa pelere, fasi nyingine fasi mingi kuna fasi seminaire.
Ile swali nikiuliza unakutanisha tu baba na mama wa Yesu swali ya mndole normal mpasteri wa akili. Hezi uliza swali nyeta cha manyumba zinafanya nini?
Zinabomoka.
Zinabomoka. Na maana mimi nakamata conclusion ke ni banini? Ni banini?
Bashirati wazinifu.
Abazini. Na mnaendelea kuchisomo nini? Mnaenda kamata mbisomo yenu nini? Mnaenda kamata nini? Huko hapa tunawarudisha tena kesho tusikia Chibaso wamo shenda penda mwingine msika ale mpenda sasa chibaso wamo kama Kasereka. Ndio uliturudisha, ulitaka sema tunafanya nini kwa hichi kitu cha unafanya ni cha watu wenyewe wanaambiliwa usifanye mchitanda cha ndoa kitu nini?
Kicha
Kichafu. Uchafu tena utilia ho ni.
nini
Na ukiendelea kutia uchafu na masida zitakufaka nini?
zitakukamata.
Zitakukamata pale, zitauliza kama unaunga kilikuwa kale kantie. Haitasema tuna watu walifika kwa Maria yangu mvua ilianza asubuhi. Ah ah. Hapo atakwambia kama ulienda pembeni ya yenyewe Mungu alifanya nini?
Alisema
Alisema. Alors kitanda cha ndoa ni kitu cha kurespecte sana. Ni kitu chenye hakistahili uchafu. Niliambia kwa watu nti Mungu yeye anaheshimia ndoa. Na jinsi aliheshimia ndoa anapenda tunanye muheshimie ndoa. Hakusemaga tuheshimie ndoa pour le plaisir ya kusema tuheshimie ati badi muheshimie ndoa. Ah ah. Yeye ndio wa kwanza kuheshimia ndoa na chenacha anatuambia tunasi tufe nini? Tuheshimie ndoa.
tuheshimu ndoa,
Yeye mbinguni hata arungaka na mtu ambaye atarunga na mtu. Iko na mubi. Mena anasemaga tena mimi ndarungaka na kanisa. Ndarungaka na bibi harusi. Ile bibi harusi ni watu wengi. Nao sasa arungaka nao anatafuta tuonesha kendo nani fanya nini?
Anaiheshimu
Aniheshimie. Tena tukisoma Mwanzo, Mungu sasa aliumbaka mbingu na dunia, ambapo siku ya kwanza kama aliumbaka nini? Tunajua. Siku ya pili kama aliumbaka nini? Tunajua. Siku ya tatu kama aliumbaka nini? Tunajua. Ambapo siku ya sita akaumba mume na bibi yake pale. Alikuwa kisha baumba, siku ya saba akapumzika. Na ile siku ya sita ati nitaumba mtu mwenye atatawala nini?
vitu yote vyote
Hivi vitu vingapi? Vyote. Na akaoa, akafanya harusi, akarungisha watu, akatia bibi na bwanake pale. Alianza kubwana, akatosha bibi mu mwanamume, akamtia pale. Alikuwa kisha mtia pale, kisha akasema nini? Achibi vitu vyote mvifanye nini?
mvitawale.
Donge Mungu mbele aumbe mtu mata tawala dunia, akatengeneza vitu vyenye mtu atakolaka, matunda akaitia pale, madiamaka zitia mdongo zitatoka matelefoni na vingine, mamfere machuma zitatoka mwitokeni yetu tatembea kama nazo akazifanya nini?
Aliziumba.
Katengeneza vitu vyetu tatoka kama mavyo tukwenda mavyo yulu, vyote alivitayarisha kwa ajili ya mwanadamu. Donc yeye kuyeye alianza respecter mtu kama ni nani.
Ni nani?
Ndio ndio kutanisha mtu asikuwe mnasumbua watu ndoa, mnasumbua. Uasherati haiko kwa kucheza nao na uzinifu haiko kitu cha kucheza nacho. Donc sasa tunasema uzinifu na uasherati na tunagombana na ndoa. Mwenye alirunga bamuitake mu mwasherati. Mwenye alirunga bamuitake mu mzinifu. Donc contraire ya mariage ni nini? Uasherati. Ukitaka pigana na mariage unazini. Mwingine mtu aliniambia siku moja niko ku radio niko natapa célibataire wa ba vierge. Ati kukua vierge nayo nini?
Ni nini?
Nikasema kukua vierge ndio contraire ya nini?
Mara.
Ya bumbara. Ukisema bu vierge haiko kitu, donc unasema cha bumbaraka ndio kitu. Ukikuta musika anakomala pia mgazo anakomala haiko vierge, ule ndio mwe banitaka monani mbalaka. Tena ukimwita mbalaka cha pana, kuko nini? Muko nini? Ni le fait que ushalala na mwanamke bila ruhusa ya wazazi na Mungu.
Ndiyo.
Njoo nitaka mtu monani mbalaka. Etinere mnakuwa na mko ba mbalaka, bashirati, makahaba. Nirudaji libirani ya mutoje ya ndoa, sababu Mungu anasema timutubu, muko ba mbalaka. Muko bashirati. Ndio Mungu anapenda tushanje. Mwingine aliniambia, tuko kuna tuambia na vitu nini Mungu? Mwache mbalaka. Mwache bashirati, murudie kunini? Kondoo.
Ndiyo.
Ile tendo ya ndoa yenyewe unatafutaka muwashirati hawakuiwakiaka nyama mpumbavu mtu mwenye akili. Balitengenezaka juu ya nini? Juu ya ndoa.
Ndoa.
Na wakati yako na mizigo yenye iko pale utapata na mtoto. Chekuru unaenda kutaisha mtu anakatala na mimba sababu atatafuta kitu chenye hastahili kupata. Na wengine wanarungaka wanakata na mamimba wakishalala na mabibi yao. Sasa tunazala ndio. Mnaenda mu nyumba mnaenda tafuta mambo nini?
Nini
Yaani baba ba mingi na mama ba mingi habajui ndoa kama ni kusema nini. Ukijikuta garçon shalala na msee, ukishaguzaguza kumwili ya nani? Ya msee. Deja unaanza kitanda cha nini?
Cha ndoa.
Cha ndoa. Tusome Ezekiel 23. Msikie. Ezekiel 23 mstari wa kwanza.
Ezekieli 23 andiko la kwanza.
23.
Neno la Bwana likakuja kwangu tena likisema, mwana wa watu, walikuwa wanawake wawili binti za mama mmoja.
Mbukule kuwaka watoto wasichana wawili, watoto ya mama mmoja. Mungu ananifuata.
Ndiyo.
Ni histoire yenyewe wanatupatia. Français c'est fils de l'homme. Tusomee amani.
Verset premier.
Premier 2, verset 2.
2. Fils de l'homme, il y avait deux femmes, filles d'une même mère.
Watoto ya mama mungapi?
Mmoja.
Mmoja. Swahili endelee. Balikuwaka.
Wakazini katika Misri,
Mambo balifaka nini?
walizini.
Walizi kani baselibatari wanazini juu ya nini? Balalaka na babwana baliko na babibi ya baba. Uko nasikia?
Ndiyo,
Balizini katika Misri. Donc sasa tunasema kuuzinifu, hii somo ya ndoa ni kutafuta kugombana na uasherati na uzinifu. Hapana kitu kingine.
ndiyo,
Leo kumbe ni tujue kitu tunasema hapa kuasherati na uzinifu. Sababu kuharibisha kitanda cha ndoa na kutokuheshimia ndoa ndio kufaa uasherati. Na Mungu atata iko na dossier na watu wasisahau. Usaka mtu alikuwa naye humu kisomo yetu. Na wanamuitaka jina yake, sitata jina yake, wanamuita mwenye fulani. Mama fulani, kisi bibi yangu wanamuita mama Angeli, mtoto wangu wa kwanza njoo Angeli. Na nani zalaka mtoto ya mama fulani. Kisha siku mnamuitaka mwenye fulani. Na wale wanapenda kumzarau na ushazala na ungali mseliba.
pele kabisa.
Mambo chile hachiko mzuri.
Ndiyo,
Na mkuendelea kusema kila kitoka, katoka mkisumu. Nonge mnaona kwa msina mimi nilipendaka kuzala. Buta waka mtoto sababu wanasema vile. Donc yeye anapenda kumbe chizimike tena niko na nani? Na mtoto.
mtoto.
Kila unafanyika tendo ujue kene kashike kata kutumikaka kwa maisha ngapi?
Maisha yote
Na ile matendo yenyewe watu wanafanyia kuna shizini, kuna sharate. Wengine waliniambia acha kutusumbua ni mwili yako. Haiko mwili yangu mimi anasema njoo mwali kutengeneza. Mwali kutiaka kule mwili na ile roho yenyewe nacho napanda msika wa watu. Mwali kutiaka kwa macho yenyewe nacho napanda msika naye.
ni Mungu,
Mwana kutiaka mhakili ya kuongea na msika nani? Mwali kupatia kile akili.
ni Mungu.
Nini akili yenyewe Mungu alitia mkichwa wako.
Ndiyo,
Na franga za una nampatia unazipata kwa wapi? Karatasi ya nani?
ndio nafasi ya Mungu.
Ndio vitu vyenyewe Mungu alitengeneza kwa msika akamtia kobote yenyewe na kupotea. Anakupatia licho yale naona kile bote. Mwali tengeneza chile mtu hata kuuliza tu. Unanegaka leo na hauwezi explain kama licho yako lilitokaka wapi. Ule mwali litengeneza kiko na dossier yenye iko sérieux na nani? Na wewe. Tena ile dossier watu wengine wanachakachaka mtoka. Uko unasema toka, siku watakuuliza kwele toka. Watakusimama kwa na siku babako hata sema kama mamako hata sema rafiki yako hata sema sababu nakuuliza mtu tu nya fulani chile chidali yake chenye zalaka kule chinamfaka nini?
Ninamsumba.
Chinakuluma kwa nini? Unafaka pia kama Mungu alikuwa nilikuwa napenda kwanza papa atuoneshe mamake. Yeye ndio atapatia bizu, wengine hapa wanapatia bizu tena wengine hawapatia kezo. Bizu ni zao wewe. Na Yosia tuhangaike mbele zao wengine sema aje mpatia bizu. Ah.
Wale wameonekana mbele yetu. Bashajitayarisha leo, wanajua kisi tutawashindia. Na tunaambia watu tumwana kashirika kwa wale wetu havina muangalie, sababu kwa watu wao wanaweza tsura wanakashirika me kitu yake ndio cha wapi ndio chini. Na huyu naye ameshindana kwa wazazi. Tulikuwa napenda tuwaulize swali kama kweli kweli, sababu sisi tunasoma kicheche na chaka bibi anakuwa bibi ya mtu. Zile maverse nazo hatuna wakati ya kuzisoma leo. Ke bibi ananje tu mke wa fulani siku dot na donc dot kisha na tu hivi siku wazipeleka ule bibi wanamuitaka la femme de. Ile ni Deutéronome chapitre 22. Dot njo iliachaka ye Maria anazala Yesu mfamia ya nani? Ya Davidi, ya Joseph. Mais Joseph na haya alalaka naye, mais sababu alikuwa anasha mfiancé. Na bibi na msika kule kama ni rafiki yako tunapenda muoe. Kule haiko mfiancé. Ni mu futur fiancé, ni mu prétendant wako. Na mulo na mwana kwa mrafiki yako ni mrafiki yako, mais haiko mfiancé selon Deutéronome, Kumbukumbu la Torati pamoja na Samueli. Na hawa bashaji fiancé tulikuwa napenda wazazi wasimame, wazazi ya Museka na wazazi ya Mubaba. Mimi ndio nilikalisha basha kulu, mzee alisema njoo babake na mulo anetu na mke kulo njoo wale. Na wale njoo wazazi yake na mametu ule mzuri mweko pale. Njoo tutauliza wazee kama washapeleka mali mshakula kisha tuambie, sababu sie chile ndio cheche na tatu na zote. Kwa hiyo ni mkali wande ile mariage coutumier ndio inaandikwa mu Bible ke ndio mariage original yenye nafanyaka mke au bibi. Na bakilala mu Bible ba Israeli bakilala na mwanamke mwenye kwa mambuzi habazirudishaki, na wanakamata kule mbaba wanampiga mawe na wale mwanamke anakufa. Akilala na mwanamke mwenye
Njenga baba wa Kasereka Kibasubwamo muna twalishumbe
moto la shombe liku ndio. Patia mshakolo akasema kama ni babake ne. Asante.
Ile anasema ni haki.
Asante.
Mimi nilishindwa.
Asante. Ndio. Yake alifanya nini? Acha tuone sasa. Hello. Chebasu kwa muko kwetu kwa nani waliopeleka longo lwa bobekera wanasema kubwa na bazazi. Mimi sana le kwa njoka chukua. Usi 0 kilomita ilikuwa niko na wakiwa nilijiambia banande ambo huko nando na wanini. Wazazi na hawa bashakula leo watakwambia. Taiko kusema mpaka tu après 2 jours, une semaine, hata après mwaka moya tu watu ndakala kondeke. Nevele. Na wazazi leo watajiambia. Na ndio Mwisraeli vile njoo walikuwa na unasema mimi nilikuwa kazi. Pie. Na huyu akaenda kula chio. Tunaenda kwa etape ya mwisho ya kuwabariki. Sio mkisoma tu wazazi kubariki na familia kubariki haiko mbaya. Maverse ziko mbili zile wazazi wanapaswa bariki. Maverse ziko mbili zile zinaonyesha kiwa pastor wanabariki. Na wanaonyesha ke siku ya mariage souvent kama kuko watu ukisoma Muruta wote njo walifanya nini? Njo walibariki. Muruta sura 4 siku Ruta alibongaka watu wote walikuyaka njo waliletaka nini? Baraka. Njo tulikuwa napenda sisi wote wetu kuunga. Upende usipopenda kwa wenyewe watafanya nini? Watabariki. Na tutasoma verse wanabarikia kwa watu namna gani? Sio unabariki watu hauwatayaka uti mateso ikikuya mnivumilie. Hapana. Kweli mateso basha joke ikikuya waifanye nini? Waivumilie. Mais sasa unabariki usikie hao mateso. Bwana mama mateso. Kama unasema hapana, mateso mbaya. Unikimbia.
Msiite saa gisi wanatuambia kama kumbe mwanamke alapa mara moja. Huyu ashalapa zamani katika tabu, katika vyote. Ndoa haikatikake mpaka kufa. Lakini tusiwaambie vile tukawa tu mwanangu ndio maisha ya tayari ya kutesekana. Si ile hapana. Ni kweli. Biblia inasema mwa Korinto sura 7 ke ukilunga ungwe nini? Mateso. Hata ukwe mko na dolari tutapata mateso. Kumbe hata zalaka mtoto nako nacheka. Nimezala. Nimereke. Huyu. Sasa emberaka mtoto atata kama haiko sura 7 mstari wa msikie gisi tutabariki hawa watu. Hesabu sura 6 mstari wa 22. Msomaji atusomee.
Hesabu sura 6 andiko. Bwana akamwambia Musa akisema,
Mungu anaambia Musa jinsi tutakuwa na bariki watu.
waambie Haruni na wana wake ukisema, hivi ndivyo mtakavyobariki wana wa Israeli.
Hivi ndio wanapaswa bariki watoto wa Israeli. Donc hapa watoto ni wa Israeli ya Mungu. Sababu kwa Israeli ya kiroho yenyewe tuko kwa na Israeli yenyewe zaliwaka na Abrahamu.
Ndiyo, ndiyo.
Na wote wao wanaamini Yesu na wanaamini maneno ya Mungu wa Biblia. Wanaitoka watoto ya Abrahamu ni Israeli. Na hivi tutabariki wana wa Israeli.
Utawaambia ukisema,
Hivi ndio utawabariki, unawaambia hivi.
Bwana akubariki na kukulinda.
Sema tena, Bwana afanye nini?
Bwana akubariki na kukulinda.
Sasa unabariki watu unawaambia Bwana Mungu akubariki na kufanya nini?
Na kukulinda.
Akulinde kwa nini? Kwa mateso na matabu yetu.
Ndiyo.
Bila kusema matabu zikikia mnakoncentrate nazo, hapana. Kuti Mungu akubariki na akuchunge kwa matabu zisikufanye nini? Zisikufikie. Endelee.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake
Bwana akuangazie nuru ya uso wake,
na kukuonyesha neema.
akuoneshie neema.
Bwana anyanyue uso wake juu yako
Bwana anyanyue uso wake juu yenu,
na kukupa salama.
akupe nini?
Salama.
Endelee.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Mukisema vile Mungu naye atafanya nini?
Tabariki.
Merci wote humu tutaambia vile manini? Ile maneno. Sisi tunapenda Mungu awafanye nini? Ukisoma mwingine wakasema Mungu awapatie watoto wengi. Mu nini mu mwanzo waliambia Rebeka watoto wengi na watoto wako watawale adui zao. Kisoma Muruta uwe uzale watoto wengi sana. Watoto ye Tamari kisha alizalaka watoto ni watu wa Biblia. Na Rakeli kisha walizalaka. Donc bénédiction unataia mtu chizuri. Kisha tunaambia kama mtu asubuhi. Ile salamu yenyewe tunaambia tu bonjour. Unapitakiaka mtu mchana uche mchana msema muboye.
Mwema.
Njo bonjour we.
Ndiyo.
Bonsoir. Donc ni kutakiana vizuri bila kusema tabu ikikuyu niko sante. Mtoto ndakusikiliza. Tabu ya mada sasa mnabuli waligayu utia. Tunaambia watu usiku mwema. Ni vile.
Ndiyo.
Ndio tunaanza utakuwa nasema vitu na sisi tuna répéter.
Bwana akamwambia Musa akisema, waambie wana wa Israeli ukisema.
Soma 24.
24. Bwana akubariki na kukulinda.
Tunaweza shindwa kucheza. Si hapo tutasema utakuwa nenda pole pole.
Ndiyo.
Bwana akubariki. Tukishasema tena tutasema Bwana akulinde, endelee.
Ndiyo.
Tuanze.
Bwana akubariki na kukulinda.
Bwana akubariki na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake
Bwana akuangazie nuru ya uso wake
na kukuonyesha neema.
na kukuonyesha neema.
Bwana anyanyue uso wake juu yako
Bwana anyanyue uso wake juu yako
na kukupa salama.
na Nero tushakuwa sema kama mwanamke ambabare nao ni rutu. Ile niliamkinya ba Amerika. Wanasema kuna mtoto respecte babake. Yeye mtoto atarespecte babake, yeye mtoto ndio atarespecte babake.
Leo mtoto ukikatala kumpatia droit yenye anataka na kupeleka kuleta. Wapi njo baba njo maana barikiaka mtoto na namgawanyiaka kumali yake gisi yeye anafanya nini?
Anataka.
Na leo mtoto anasimamisha babake kitabu na parcelle hawezi. Anampeleka ku parquet. Parquet ya Amerika iko ile ruhusa, mais parquet ya Bible. Na wa Amerika wale wote watakulaka fi. Wale wako naleta ile madroit ya leta. Mtoto anasimamaka kwa babake kama iko na cha kusema. Mtoto hana cha kufyotela baba kwa mu Ancien Testament. Mzazi na anauzisha mtoto msoko. Utanisha kosa vya kukula kumbe Kumbe shofranga ngakuhumwa nuni.
Chilo cha nyama.
Na anauzisha watoto msoko. Mungu tena anaitika, huyu mtoto ukikatala wanakuua. Kuna katala babako sana kutia msoko. Mais leo tunaletea huyo kwa wazazi. Kukosa adabu. Ndio tumesikia leo akose, tunamaliza. Ndio.